Mtazamaji wa Ayo TV, tunaripoti kutokea hapa Mbezi kwa Zena, nyumbani kwa marehemu Fredwaa, mtangazaji aliyekuwa akihudumia baadhi ya vituo mbalimbali ikiwemo Clouds FM. Na siku ya leo ndo siku ambayo ataagwa kwa hapa Dar es Salaam, na kisha baadaye mwili wake utapelekwa nyumbani kwao Sanya Juu na huko Moshi kwa ajili ya mazishi. Na sasa hivi unashuhudia ni mwili umewasili kutokea hospitali ya Mwananyamala, umeletwa hapa nyumbani, na hapa nyumbani kutoka kuna taratibu fupi tu ambazo zitaendelea hapa, ikiwemo taratibu za familia kuweza kuaga, lakini pia na taratibu nyingine ambapo baada ya hapa mwili utaenda pia kanisani kwa ajili ya ibada. Baada ya ibada hiyo na wengine kuweza kuaga pale, ndio mwili utasafirishwa kuelekea Kilimanjaro huko Sanya Juu kwa ajili ya mazishi. Endelea kutufuatilia Ayo TV na millardayo.com, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update zote kuhusiana na tukio hili. Mtazamaji, tukiwa tuko hapa bado msibani, tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao waliwahi kufanya kazi na marehemu, lakini pia walikuwa ni watu wa karibu.
Wakati huo kutakuwa na hatua za kuelekea kwenye utaratibu wa ibada ambazo pia tutazifahamu hapa.
Kaka, pole na msiba.
Tuna sehemu za
Nashukuru sana.
Mtu akimtaja Gerard Hando, akimtaja na Fredwaa, kulikuwa kuna chemist ya kazi, mmefanya kazi kwa muda mrefu.
viti chache huku, lakini pia tuna viti vingine viko kwa nje kule.
Una moment nzuri ambazo unazikumbuka za marehemu na ushikaji wenu ulivyokuwa, unaweza ukawaelezaje kwa wale ambao wasiofahamu?
Karibuni.
Kwa wasiofahamu,
Kama ambavyo nilikufahamisha hapo mapema kidogo kwamba ibada itafanyika ndani, kutakuwa na sala.
wafahamu tu kwamba Fredwaa sio tu ni mfanyakazi mwenzangu. Fredwaa ni ndugu yangu wa damu, kwa maana ya kwamba wazazi wetu, kwa maana baba yake na mama yangu ni mtu na mdogo toka nitoke.
Kwa hiyo wale wote ambao tungependa kufuatilia hiyo sala tutasogea kabisa kule na kuona utaratibu wa ibada ukiendelea kule ndani.
Nazaliwa mama yangu afa anazaliwa baba yake Fredwaa. Alafu Fredwaa sehemu kubwa ya utoto wake na kuzaliwa amezaliwa nyumbani kwetu, amekulia nyumbani kwetu, na wazazi wake wamefunga ndoa nyumbani kwetu.
Baada ya hapo kutakuwa na chakula cha mchana cha pamoja, alafu tutaondoka wote kutoka eneo hili kuelekea kanisani, kwenye kanisa
Na yeye Fredwaa ndo mtoto wa kwanza. Kwa hiyo unaweza kaelewa.
Pole sana.
Katoliki la Mtakatifu Gaspar ambalo si mbali sana kutoka hapa.
Kwa hiyo Fredwaa mimi ni ndugu yangu. Na pengine kingine ukijua Fredwaa hapa ni kwake, mimi nakaa nyuma hapo.
Tutakwenda huko kuwa na ibada tena ya pamoja.
Kwa hiyo ni majirani vile vile kwa miaka yote. Kwa hiyo Fredwaa kwangu ni sio mfanyakazi mwenzangu, ni ndugu yangu.
Lakini kwa sasa tutaruhusu kwamba utaratibu wa ibada utaendelea, na niwakumbushe pia wale ambao wanaua kwa ajili ya
Alafu sio ndugu wa mbali, wa karibu, na sio tu karibu, ni majirani kwa miaka mingi sana. Yeah.
Sawa, enzi za wewe wakati unamfahamu, aliwahi kuwa na matatizo yote labda ya moyo nini, au kuwa na shida zozote labda, kwa sababu kwenye kifo chake anaelezwa hakuwa na majeraha sana hata ilipopata ajali?
kuletea majirani zao, bado na madaftari hapo kwa ajili ya kuhakikisha hilo tunalifanikiwa. Siondoke na rambirambi ambalo wamekusudia kuchangia gharama ambazo ziko hapa, lakini zingine zitakuwa kule Kilimanjaro Sanya Juu ambapo ndiko tutampumzisha mwenzetu na rafiki yetu.
Hapana, Fredwaa hajawahi kuwa na matatizo ya moyo wala hajawahi kuwa na changamoto yoyote ya afya. Jina lake la kazi ni Mr. Energy Man.
Nikufahamishe pia kwamba pamoja na madaftari tunayo namba ya simu ambayo inapokea michango.
Fredwaa alikuwa ni mtu ambaye always full of life. Huwezi kusikia Fredwaa anaugua. Kama wewe ni msikilizaji utamsikia kila siku.
Namba hiyo ni 0746 210 599,
Hata kama mkikesha utamsikia asubuhi anafanya kazi. Hajawahi kuwa na tatizo la afya hata siku moja.
Okay.
Na ule kama pengine Fredwaa atangia mdogo mpaka akifikia mkumba mwili wake ndio ule ule.
0746 210 599.
Big guy.
Itasoma Dorika,
Yeah.
Tofauti na undugu, kwenye kazi kuna kitu ambacho ulikuwa unakipenda zaidi kuliko kwa mtu mwingine ambacho ulikuwa unamuona nacho zaidi Fred?
ndio jina ambalo litaonekana na utaleta mchango wako. Na kama umetoa mchango wako kupitia wakala, utufahamishe kwa ujumbe mfupi ili tuweze kuweka sawa kumbukumbu zetu.
Sijawahi kukutana na mtangazaji Tanzania mwenye kiwango cha energy kama Fredwaa. Haijawahi kutokea, kwa wengi wanafahamu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa karibia mwongo mzima Fredwaa amebakia alikuwa mtangazaji bora wa Tanzania, akiwa anafanya kipindi cha asubuhi akiwa RFA. Kila kijiji, kila kitongoji kinamjua Fredwaa kusikia sauti yake. Amechangamsha nchi kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo hiyo peke yake nitakuwa nikiongea maneno mengine nitakuwa muongo. Kazi yake imejieleza yenyewe. That's it.
Uliwahi kutamani tena kufanya naye kazi kwenye kituo chako kivi ambacho unafanyia kazi?
Sio tena kufanya kazi katika mazingira yale. Tulishakuwa na mipango mingi sana kuja kufanya kazi za pamoja. Katika mazingira ya sasa ilikuwa imebadilika, nafasi zimeongezeka. Tulikuwa muda mwingi tunatumia pamoja kudiscuss jinsi gani tunaweza kuja na mikakati tofauti ya kufanya vitu tofauti katika mazingira ya kidijitali. Kwa hiyo we've always had this big dream.
Aliyeko mbele yangu ni Simalenga, mmoja wa watu ambao wamefanya kazi vizuri kabisa na marehemu. Kaka, pole na msiba.
Tutaondoka wote kwa pamoja hapa kuelekea
Asante sana.
Wewe ni mmoja wa watu wamefanya naye kazi kama nilivyotangulia kupiga linki. Kipi ambacho unaweza ukamuelezea marehemu enzi za wewe wake?
Si mbali kutoka hapa kwenye mchango ambao si rahisi mtu kupotea kwa aliyeko hapa. Lakini pia niseme tu baada ya ibada kuwa imeisha pale, kutakuwa na safari ya kutusafirisha mwili kuelekea mkoani Kilimanjaro Sanya Juu, ambapo ndiko tutamaliza kabisa safari ya rafiki yetu na mpendwa wetu
Nachoweza kusema binadamu duniani hapa ni wapitaji, na kila ambaye amepewa nafasi fulani au yuko sehemu fulani anafundishwa au anatakiwa kujifunza kuacha alama kwa wale ambao wamebaki, kwa sababu inapofika siku yako ya mwisho hutakumbukwa kwa sababu ya jeneza zuri ambalo utakuwa umewekwa au ujenzi wa kaburi lako limejengwa vizuri kwa kiwango gani, lakini utakumbukwa kwa mema ambayo uliwafanyia wale uliowaacha.
Tayari tuna pesa ambayo kwa ajili ya familia wanaangalia kwamba hiyo wameshaandaa tayari, na watakaokuwa kwenye gari ya fahamu basi kwamba wameandika majina yao. Tunayo gari nyingine, lakini hii itakuwa ina sehemu ya mchango, kwa maana kwamba hata kama usafiri pamoja na hiyo gari utahitaji kuchangia shilingi 40,000 pesa taslimu ya Kitanzania, na hiyo itakusaidia safari ya kwenda.
Kwa hiyo hawatalia kwa sababu ya kuona jeneza zuri, lakini watalia kwa kukumbuka Tabasamu ambalo uliacha kwa wale ambao wamebaki nyuma yako.
Kwa hiyo kitoshi cha gari itakuwa inatosha kabisa kwa ajili ya gharama ya kutoka hapa Dar es Salaam kwenda baada ya mazishi, na hiyo gari itarudi tena hapa Dar es Salaam, tutakuwa tumemaliza hiyo mchango wa gari ya pili.
Kwa hiyo Fred alikuwa na familia, ameacha mke na watoto wawili, ameacha wazazi, lakini ameacha ndugu jamaa na marafiki ambao walifanya nao kazi. Fred ameacha alama kubwa sana.
Kwa hiyo yupo Daktari Emmanuel ambaye tunavyokaribia tu katika picha pale unamuona, ndio anayeratibu hiyo gari nyingine ya pili.
Ameacha alama kubwa kwa watu ambao walifanya nao kazi kwenye vituo mbalimbali ikiwepo Clouds, lakini siku zote alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mpole, ni mtu anayeheshimu kila mtu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo tutamkumbuka Fredwaa kwa hayo mazuri ambayo ametuachia, na tunalia kutokana na yale mema ambayo aliacha katika kipindi ambacho amefanya kazi kwenye media tofauti tofauti ikiwepo Clouds Media Group kupitia Clouds FM kipindi cha Power Breakfast. Kwa hiyo kwa kweli tutasikitika sana na tutaendelea kumkumbuka kwa mema yote ambayo ametufanyia.
Sawa, umegusia swala la ameacha mke na watoto wawili. Hapa ndo palipo msiba ndo nyumbani kwake, ama hapa alikuwa anaishi tu amepangisha yani?
Sipo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kulielezea hilo, lakini mimi ninachokumbuka niliwahi kumleta mara moja. Alitoka kazini akaniambia naomba nipeleke nyumbani, na kwa sababu yeye ni kaka nikamleta hapa.
Hapo mbele msimwache peke yake. Pokee.